Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, kuna mtu katutumia ndoto, kasema hivi kwamba mimi nimeota napewa tunda, ila ndani ya ile tunda kulikuwa na pilipili na kunafatia hoho, ndo nikafata kula tunda, na ni tunda inaitwa apple, kwa Kifaransa ni pomme. Kwa hiyo kabla ya kula hilo tunda nilikula vivo vingine vyote. Ina maana gani? Nakula pilipili kisha hoho, nikafika sasa apple. Kwanza kabla ya kutafsiri ndoto, nataka nikuoneshe kitu. Pilipili ni kitu kikali ambacho kinaleta uchungu, maumivu, kuwasha. Hoho ni kitu hakiwashi, lakini apple ni kitu kitamu. Hii ina maana gani? Kwenye safari yako ya maisha inaonyesha kwamba utaanza kwenye uchungu, hali itaanza kubadilika taratibu, lakini baadaye utapata matokeo. Kwa hiyo Mungu anachokihitaji kwako ni kutokata tamaa na kujua kwamba safari yako ya maisha uwe tayari muda mwingine kuvishinda vizuizi kwanza ndio upate yale matokeo. Lakini pia inaonyesha kwamba pilipili ina maana inaweza iwe ni ishara ya adui kutaka kukuangusha, kukuangamiza, kukusumbua. Lakini Mungu anakuonyesha kwamba utashinda kile kikwazo kirahisi. Lakini pia kabla ya kuja kufanikiwa na kula matunda na kupata yale mafanikio mazuri yasiyoumiza, lakini hapa katikati, ndugu yangu, lazima upite katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 23 anakwambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitoogopa mabaya, kwa kuwa Mungu ameandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Kwa hiyo ili upakwe mafuta, kikombe chako kifurike, ili upate matokeo kwenye maisha, lazima hapa katikati upate cha moto. Kwa hiyo Mungu anachokuambia kwamba usikate tamaa, hata kama unapitia vikwazo, changamoto, vizuizi, lakini Mungu ameandaa apple ameandaa matunda, ameandaa mafanikio, ameandaa furaha, ameandaa amani, ameandaa upendo, ameandaa chochote kile kizuri ambacho unakijua. Lakini hapa katikati lazima upitie pilipili, upitie maumivu, upitie changamoto, upitie muwasho, upitie vikwazo na vizuizi. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.